Hii ni matokeo ya maazimio ya mkutano mkuu ya diocese kurudi kuweka misingi mizuri ya elimu. Kwa tumeanza na shule za sekondari, lakini sasa tumelenga sana kuwa na shule za msingi ambako tumeona kunahitaji pia nguvu ili mchango wetu kama kanisa kwa Wizara ya Elimu na wadau wengine wa elimu binafsi, basi na sisi tuwe na mchango kama kanisa. Nashukuru Mungu kwamba tayari shule kama hizi zimeshaanza kule Kimara na tumeona uhitaji mkubwa sana wa jamii na tukaona vile vile kuwe na shule kama hii hapa Mbezi Beach. Tunashukuru na tumefikiri shule hii sio ya kujitangaza sana, kwa maana tusitangaze sana sisi kama biashara. Hii sio biashara bali ni huduma, lakini nataka kuhakikishia kwamba elimu inayotolewa hapa itajitangaza yenyewe. Wazazi ambao tayari wana watoto hapa wanaweza kukushuhudia, lakini pia wale waliofika leo na kuona vipaji vya watoto ambao leo tumepita katika maonyesho wanaweza wakakushuhudia jinsi gani shule hii ni ya upekee sana. Ni ombi langu kama kiongozi wa kanisa, wazazi tuondokane na mawazo ya kwamba sisi ni watu wa pata watoto na kuwaacha tu waendelee kukua, kuwakuza watoto. Nilikuwa nikisema watoto hawakuzwi, watoto wanalelewa. Watoto wanatakiwa walelewe, wapate maadili mema. Na tulikaza sana leo katika mstari ule ambao utakuwa ndio moto wa jengo hili na shule hii, kwamba mlee mtoto ipasavyo, na ukimlea vizuri hata acha hata atakapokuwa mtu mzima. Nina hakika ili tuwe na jamii yenye maadili mema, ni lazima maadili hayo yajengwe kuanzia msingi. Maadili hayatokei tu au huwezi ukaenda kuyanunua maadili, ni lazima tushirikiane. Kwa hiyo wazazi, shule, kanisa, sisi kwa pamoja tuweze kuenda kupambana na hiki kitu kinachoitwa kuporomoka kwa maadili. Kwa hiyo mimi, wewe, tuna mchango kabisa wa kuirudisha Tanzania yetu katika maadili mema, ili tuwatayarishe hawa watoto ambao Mungu anapenda sana wamshuhudie katika nchi na katika ulimwengu huu uliopo.